J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wengi sana, kila mmoja anazungumza hayo, mara kitu gani, maana akasema nitafute farasi hapa, pengine naye atatupia mawili matatu juu ya yale ambayo yalikuwa yametokea. Tuachane na hiyo. Jambo lingine, Elie Mpanzu. Mpanzu nimemtazama mechi tatu mfululizo. Amekuwa mchezaji ambaye hajawaridhisha mashabiki, yani kiwango chake kidogo sio Mpanzu yule ambaye tunamfahamu. Farasi wa vita, kwa namna ambavyo unamfahamu Mpanzu, unadhani ni kitu gani ambacho kinamsumbua kwa sasa?
Mpanzu ni mzuri sana pindi ambako Simba wamedominate game. Mpanzu ni mzuri sana pindi ambako timu haina pressure. Sasa ukiangalia Elie Mpanzu amesajiliwa Simba kwa ajili ya pressure, kwamba kuna wachezaji ambao wanakuwa na pressure hawawezi kuamua mechi, wakamleta Elie Mpanzu ili aweze kufanya hiyo kazi. Bahati mbaya amefeli, hawezi kuibeba Simba kwenye pressure sasa hivi Elie Mpanzu. Wachezaji wa timu pinzani washajua jinsi ya kucheza naye, wanajua jinsi ya kumkaba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaipa Simba wakati mgumu, ndio maana ameibuka sasa hivi Joshua Mutale ameanza kuimbwa naye kwenye ukubwa kwa sababu ameanza kufikia kile ambacho Elie Mpanzu alikuwa anakifanya ndani ya klabu ya Simba. Kwa maana yake of course kuna mdondoko kwa wachezaji wa Simba karibu wote. Kwa mfano game ya jana karibia wachezaji wote walikuwa nje, yani hawakuwa mchezoni kwenye utimamu. Labda kidogo Kamara ambaye kwa sababu hatujaona kiruhusu goli, lakini karibu wachezaji wote, kidogo Fabrice Ngoma pia alikuwa anaonekana kuna muda anakimbia na umri wake ule, lakini anakimbizana na kina Chuku. Lakini Shomari Kapombe, Zimbwe, mabeki wakati ndo kabisa jana walikuwa hovyo wale wa Simba. Striker mwenye akili kwa wale mabeki wa Chamu na Chemaloni anafunga hata tatu bila kutegemea penalti. Leo ukubwa wa Jonathan Sowah ndo maana namuimba kwa utofauti kabisa kwa kile ambacho watu labda tunakimba kila siku. Kwa sababu kwa mimi nimeacha mpira toka mwaka 2019 kuelekea 2020, mimi farasi wa vita. Kipindi hicho naitwa Adebayo pale Morogoro. Ukishuka kaka Christopher, ukishuka Msamvu, wewe ulizia tu Adebayo wa Kihonda.
Adebayo. Acha masiala bwana.
Hiyo farasi wa vita hiyo na atapatikana tu kwa sababu wa kisasa. Lakini ukifika pale usiulize Jonas, usiulize Maziku.
Adebayo.
Uliza Adebayo.
Mimi mpira humo kaka.
Mwingi. Mimi mpira Christopher nimecheza.
Acha masiala.
Na huwa sioni aibu kukiri kilichoniangusha kwenye mpira. Mimi hao kina Shomari, kina Salim Bonde, sijui kina wachezaji wote unaoona wa level yangu, umri wangu wameweka wanatokea Morogoro. Nimekimbiza sana kina Mzamiru. Nakupa assignment fight, tafuta interview na Mzamiru, muuliza Adebayo vipi. Pita sana uvunguni kwangu, mimi nilikuwa napita sana, natembea kwa Mzamiru. Nimepita sana kwa Zuberi Dabi. Zuberi Dabi ndo hataki hata kunisikia sasa hivi yuko Ihefu beki.
Kumbe hatari.
Mimi nilikuwa na kitu kaka, wasichana tu.
Acha masiala.
Christopher, wasichana wamenitoa kwenye reli ya mpira kipindi hicho. Yes. Nilikuwa na uwezo wa kucheza hata Ubelgiji kabla hata Samatta, unajua. Lakini watu wanaweza wakahisi nachekesha, lakini wanaojua
Mimi nakuamini sana kaka.
wanaweza kadondosha machozi. Kuna wakati hata mimi huwa najifungia ndani najiuliza nilifeli wapi kwenye kucheza mpira. Nina hate mrefu, msukuma, nina nguvu. Yaani na kila sababu nilikuwa ni mtu wa ajabu. Unajua mimi miguu yangu imekaa hivi kama digidigi. Yaani haina uvungu kama bata. Moja advantage ambayo kocha wangu Mwalimu Juma, Mwalimu Ali Jangalu, Jangrino mchawi, unamjua huyo, kafundisha Coastal Union, Kagera Sugar, Jangaru huyo mchezaji wa zamani wa Coast. Huyo alikuwa ananipenda mimi kwa sababu ya miguu yangu tu. Anakuambia wewe Adebayo huna skills, yani mpunguzo wa kwanza, wa pili, wa tatu hamna. Yani mimi kwa kifupi, kwa mtu ambaye hakuniona nacheza, unamuona Max Nzengeli anavyocheza.
Ndio.
Kulia, kushoto, kati, beki, full back namba 2, mtume kazi akufanyie kazi.
Wote kule.
Ndiye mimi nilikuwa.
Kaka basi tumpoteza nguvu kazi ya taifa kwenye michezo.
Yani Max anacheza kama mimi.
Kwa hiyo yani
Mimi nilikuwa nacheza kama Max kwa sababu mimi nimecheza mpira.
Max yeye sababu ndio umeanza.
Mimi mkubwa kwa Max. Max si kijana mdogo kama wanapunguza umri kiwao, lakini mimi of course ni mkubwa, mkubwa sana kwa Max. Tafsiri yake ni kwamba mimi mkubwa kwa Shomari Kapombe. Huyu Shomari watu wanasema ni mzee, lakini mimi najua mimi kapteni timu yangu, yeye kapteni timu yake. Kwa hiyo tunajua tulikuwa tunabadilishana vitu. Mimi niko form 4, yeye yuko form 3. Kwa hiyo najua hadi umri wake sahihi. Mimi ni mkubwa kwake.
Kapombe huyo.
Shomari Kapombe sio mkubwa kama ambavyo anafikiria.
Kwa kwenda hata ile miaka ile ya kwenye michezo ndio ile ile.
Kapombe hajawahi kupunguza miaka.
Hajawahi kupunguza.
Miaka ya Shomari Kapombe ni ile ile ambayo ipo kwenye tunayoijua, hajawahi kupunguza. Kwa sababu mimi mwenyewe mimi nina vyeti viwili. Kimoja nimekichana kilichokuwa cha uongo. Kwa sababu nilivuka umri wa kucheza Serengeti Boys.
Kwa ngazi ya mkoa kutafutwa zile Serengeti Boys. Kwa hiyo nikawa nalazimika kupunguza umri. Ni baadaye nilivyoona kumbe nilikuwa nafanya ujinga nikachana chana. Watu wa mpira tunaelewana. Kwa hiyo nilikuwa na hizo mbili. Kwa hiyo kwa ninachokijua kwa Shomi ni umri wake sahihi. Ndio maana nilikuwa nasema kwa boli lipo. Kwa ndio maana ninachokizungumzia mimi, kwa mtu aliyecheza mpira au anauelewa mpira, anaelewa anachokizungumza. Ila ambao wanafata kishabiki ndio ambao hawawezi kuelewa. Ukizipenda sana Simba na Yanga mpira huwezi kuuelewa. Yaani ukizipenda sana Simba na Yanga mpira huwezi kuuelewa. Jitafutie hata katimu kako tu pembeni, hata kama kana faida akatachukua kombe. Kama mimi nimejichagulia tu Fountain Gate. Hata miaka 10 ijayo haiwezi kuchukua ubingwa wote ule. Ila naamini kwenye, umeona timu ya vijana ya Fountain Gate ipo finali, wanacheza na Azam. Hizo ndo timu serious Tanzania. Ukiambiwa taja vilabu viwili serious vya mpira Tanzania, ni Azam na Singida Fountain. I mean ni Fountain Gate, sio Singida Black Stars. Hawa wapo hawa Singida. Nazungumzia Fountain Gate ya Manyara hii na Azam ndizo timu proper mpira wa miguu ambao unatakiwa kuwepo mpira wa miguu. Timu za academy wana vituo vizuri, wanacheza vizuri, watoto wanakuwa. Ni huku juu tu, kwa kuwa huku juu haihitaji talent sana, inahitaji na ujanja ili uchukue makombe. Kwa hiyo ndio maana wanashindwa. Kwa hiyo ni hivyo nilichokuambia Christopher.
Sawa. Jana nimefuatilia kwenye ukurasa wako, nimezungumza ujio wa Nabi pale uwanjani kwamba huenda amekuja kukamilisha dili la Steven Desse Mukwala. Hili pia nalo limekaje? Hebu tupe mlolongo mzima mwanzo mwisho, ujio wa Nabi kweli ni kile ambacho ulikizungumza?
Of course jana Nabi alikuwepo kwenye dimba la KMC na mimi niliona naye nikampa hadi mkono. Hi Nabi, hey Nabi. Sasa unajua yule naye akiwa na watu wengi hawezi kuongea Kiingereza. Ila mkiwa wawili na Nabi anaongea Kiingereza. Hadi Nabi ndo aponifurahisha. Mkiwa wawili na Nabi mnapiga story, anaongea Kiingereza japo cha kuumauma. Lakini akiwa tu mkiongezeka wawili watatu aongee hata good morning. Yaani kinaanza Kiarabu tu. Kwa hiyo tukasalimiana, hey, fresh. Kwa hiyo nilimuona alikuwepo KMC na anajua safari yake ya kuja Tanzania ni nini. Tanzania si kwao. Ye kaja Tanzania kufanya kazi, na kazi iliyomleta ni kuondoka na mchezaji. Asipoondoka na Dickson Job ambaye mkataba wake umeisha Yanga Afrika na hadi sasa hivi hajaongezewa mkataba, basi ataondoka na Djigui Diarra, licha ya kwamba bado mkataba wake upo ndani ya Yanga Afrika, lakini kuna nafasi ya kuzungumza na kuvunja, na kuna nafasi ya kuondoka na Faisal. Kwa kati ya hawa watatu Nabi hajaja kutembea, sio kwamba anaipenda sana Singida Blacks.
Vipi kuhusu Mukwala ambaye ulimtaja, kama ulimtaja au mimi nilisoma vibaya?
Taarifa ya Mukwala bwana, umeunganisha doti.
Yes.
Of course
Sio ni sijana kama nimeona kwenye ukurasa wako wa Instagram umeandika ujio wa Nabi, kuna mchezaji anamtaka, kama hujaandika Steven Desse Mukwala.
Dese bwana, kuna ugeni wake binafsi umekuja.
Okay.
Dese kuna ugeni wake ambao ni management inayomsimamia Steve Desse Mukwala. Steve Desse Mukwala amekuwa na performance yake so bad so good, yani sio mbaya sio nzuri sana Simba, lakini angalau inafurahisha kuliko Leonel Christian Ateba. Unajua watu wenzetu wanajua biashara. Management ya Mukwala imetazama namna mchezaji wao situation anazopitia, namna anavyocheza, wanaona ana kitu, lakini mbona thamani yake sio ile ambayo anaipata Simba. Na timu zetu hizi zikisaini na wachezaji wa kigeni wanakubaliana nao kwamba msimu wa kwanza ukilifungia labda goli 10 plus, msimu wa pili yake ndani ya huo huo mkataba kuna namna tunazungumza. Kwa hiyo kashavuka idadi ya magoli 10 ambao walikubaliana awali Simba na Mukwala, Mukwala kavuka 10. Maana yake ni kwamba kuna mazungumzo wamekuja tuzungumze sasa bonus inaongezeka kiasi gani ili iweze kuongezeka. Lakini nachoambiwa na rafiki wa karibu wa huyu mchezaji ni kwamba hana furaha ndani ya klabu ya Simba. Hana furaha kwa sababu anaonesha uwezo mkubwa, anaonesha kama ana nafasi ya kuwa mfalme wa Simba, lakini kuna mazingira anamzuia kuwa mkubwa kama ambavyo anatakiwa kuwa mkubwa, na mkubwa Ateba ndio anatengenezwa kuwa mkubwa wakati uwezo hajaonesha kama ambao anauonesha Mukwala. Kwa hiyo kuna kama hana furaha fulani hivi ipo ambayo yuko tayari kuuzwa. Simba wakati fulani Fadlu Davids alisema anahitaji mshambuliaji, na alihitaji mshambuliaji akamtaja Mukwala aondoke aidha kwa kuuzwa au kwa mkopo. Sasa kabla ya kuanza kuwaka na kawaka baada ya mashabiki kumhitaji. Sasa obvious tukichwani kwa Fadlu, Mukwala wala hakuwa kwenye script yake. Script yake ni Ateba. Kwa hiyo maana yake Mukwala anajua swala la kuuzika ama kuuzwa ni swala la muda tu, endapo wataamua kuleta striker mwenye ubora zaidi ya wao wawili kati ya Ateba na Mukwala. Mukwala anajua mimi sio chaguo la kocha, nitaondoka. Tafsiri yake anahitaji mazungumzo zaidi ili kama ataondoka ataondoka kwa usalama. Hana furaha.
Ana furaha ndani ya Simba Sports.
Anahitaji kwenda kutafuta furaha.
Sehemu nyingine.
Iwe Yanga Afrika, Azam, Singida, ila anahitaji furaha mtoto wa watu.
Sawa. Lakini sasa unadhani kwa wakati huu nani ambaye anamhitaji mwenzake kati ya Simba na Steven Desse Mukwala? Ambaye anamhitaji mwenzake.
Wote hapa wote wanahitajiana. Unajua Mukwala sio mbovu hivyo tunavyofikiria. Na Mukwala Ni akipata kocha mzuri atakayejua jinsi ya kumtumia, bonge moja la striker. Siamini kama Mukwala ana fit kwenye uchezaji wa striker mmoja. Ni mchezaji ambaye ana fit kwenye striker wawili, awe na mwenzake, yeye awe rana tu wa kusubiria mipira mirefu ya kukimbizana, na spidi sana yule ambao anaweza akakimbia nayo, lakini anahitaji kuwa na striker atakayekaa pale kama kirungu. Sasa Simba ndo Fadlu anashindwa kumtumia hivyo, ndio maana kuna muda anaonekana hivi na vile, lakini mshambuliaji mwenye uangalau kuliko Ateba ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo Simba inamhitaji Mukwala na Mukwala anahitaji Simba, ni wao sasa kuchanga karata zao, lakini Simba nadhani haimuhitaji Ateba, Ateba anahitaji Simba.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.